Twende.
Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Leo tupo Madina hapa katika sehemu ya Musalla au Masjidul Ghamama, na kutoka hapa mpaka kwenda katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam takriban kama mita 300 hivi. Hii ndio sehemu ambayo aliyokuwa akiswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam salatul Eid, na ndipo alipokuwa akiswalia sala ya kuomba mvua. Mpaka leo wasafiri na mahujaji wa taasisi ya Alfaris Travel and Tours and Umra and Hajj tumemaliza safari zetu za kihistoria. Jana tulikuwa Badri, tumekwenda maeneo mbalimbali, tumefika mpaka kwenye mlima ambao malaika walipokuja kutoa msaada kwa Waislamu, tumefika pale. Kwa hiyo leo tumemalizia hapa Masjidul Ghamama, alhamdulillah, tumeeleza mahistoria. Tumekwenda Masjid Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, Masjid Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, Masjid Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, Masjid Uthman tulipita juzi tulipokuwa tunakwenda ziara, alhamdulillah. Kwa hiyo mpaka leo jioni hii tunaisubiri maghrib, na kwa majira ya hapa Madina maghrib imebakia muda mdogo sana, sababu sasa hivi pataadhiniwa, imebakia kama dakika 25 pataadhiniwa kwa ajili ya salatul maghrib. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturejeshe tena huku katika miji mitukufu tuweze kupata baraka katika miji hii na kuja kujua maeneo ya historia ni sehemu ya mtu kujitambua katika dini yake. Kwa hiyo ninawaomba Waislamu wenzangu, nawabembeleza na wahamasisha kuwaleta watoto wao katika maeneo haya. Wale ambao Mwenyezi Mungu amekupeni kipato cha pesa, ni sehemu za kuwaleta watoto. Unaona watoto kama wale watu wanawaleta, sawa. Kuna watoto wadogo zaidi ya hao, sawa. Yani tuweze kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tunapandikiza nuru katika vifua na vichwa vya watoto wetu.